Wewe unapokufa tukizima moto tu kwamba basi sasa huyu mwenzetu hatunaye, amali zinasimama. Ila min thalath, ila mambo matatu. Kama ikiwa uliyafanya mambo matatu hayo, basi kheri zinakujia kule uliko. Jambo la kwanza, sadakatan jaria, sadaka yenye kuendelea. Umejenga msikiti, ikawa watu wa pale wanaswali mahala hapo. Umechimba kisima, ikawa watu wananufaika kwa kisima hicho. Umejenga madrasa, madrasa ile yasomwa. Hizi ndiyo sadakatan jaria, thawabu zake zinakujia kule uliko. Au ilmin yuntafau bihi, au ilmu ambayo inapatikana manufaa kwa ilmu hiyo, kwamba umesomesha ilmu kama hivi mashekhe zetu wanavyotusomesha, kesha na sisi tuendelea kusomesha. Basi hata kama wakiondoka katika hii dunia, ama hao ambao wameasisi jambo hili, bado thawabu zinawafikia kule waliko. Jambo la mwisho ambalo ni hili tulilonalo, Mtume asema waladin salihu yad'u la, ama mtoto mwema ambaye atakuombea dua. Na hili ndugu zangu halipatikani kama nilivyozungumza mara ya kwanza kwamba nataka maandalizi. Maandalizi ni kuzungumza mazuri. Wewe mapema kabla hujaondoka katika hii dunia, fanya yafanye kwanza, ili watoto waweze kurithi mambo yale. Lakini kama itakuwa tutakwenda hivi tunavyokwenda, mtu akishamzika mtu wake ana habari naye kabisa kwamba huwa habari yake imekwisha. Watu waangalia vilivyoko nyuma. Wewe angalia kwamba mtu ameshaondoka katika dunia, hayupo. Sasa nini faida ya kuwepo wewe kama hutokaa ukamwombea dua? Nini faida ambayo utaipeleka kule? Ama wewe utakachong'ang'ania ni huku nyuma alichokiacha. Kama ni baba kaondoka, wewe utakachoangalia ni ile mali. Kaacha nini baba? Haraka watu hata siku ngapi bado watu wanaanza kugombana, wanagombania mali, wanaangalia kuna kijing'ombe, sijui kuna mbuzi wangapi, makondoo mangapi, ndicho wanachoangalia. Hawaangalii maslahi ya mzazi kwamba haya sisi twachukua hizi kondoo, twachukua hawa ng'ombe, sasa nini marejeo kwamba baba naye atanufaika na nini? Haya watu hawachunguzi, hawaangalii. Ndugu zangu, safari ya akhera ni ngumu. Safari ya akhera ni ngumu, yataka maandalizi, uiandae. Na maandalizi mojawapo ni kuandaa watoto kama hawa. Lakini sasa leo watu wengi tumebezi kwenye dunia, mtu kukicha afikiria dunia, na ndiyo maana inakupelekea mpaka mzazi wako pia unamsahau. Wengi ya watu katika sisi watu wanaogopa gharama. Sasa nitakapoandaa watu mchele kama vile wakaja wakala, nitapata hasara. Hii ni hasara, maana pamesomwa Qur'an, ameswaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume asema man salla alayya salatan sallallahu biha ashara, kwamba ukiswali swala moja ukimtakia rehma Mtume mara moja anakutakia yeye mara 10, na ukimtakia yeye mara 10 anakutakia wewe mara 20. Yaani kila ukizidi yeye anaongeza hesabu. Sasa leo mwisho wote asema Mtume, ukifikia hiyo idadi utaingia naye peponi kwa swala ya Mtume tu hii sallallahu alaihi. Lakini sasa wanadamu, mtu apiga mahesabu kwamba mimi nitakuwa nimepoteza kilo 20 pale, watu watakula, watafanyaje? Hii sio lengo. Mbona haya majimali yanayoachwa na wazazi, mbona tunafanya israfu? Maanake tunagombania, watu wanagombana kwa ajili ya mali alizoacha mzazi, lakini yeye kumwombea dua inakuwa kwake ni uzito. Kwa hiyo Waislamu, haya mambo tusiyadharau, haya mambo tusione kwamba ni mambo ambayo yanachelewesha muda,